Ya, uhali gani mfuatiliaji wa Bill Media, mdada unayemuona mrembo mbele ya kamera ni mdada ambaye ana kisa of course kinagusa, lakini unajiuliza ni kwa kiasi gani matukio haya yamezidi kuendelea sana nchini Tanzania na duniani nadhani kwa ujumla. Of course ni tukio la kuhuzunisha, lakini yeye atafunguka zaidi sababu yeye ndiye muhanga wa jambo hili. Kwanza wanafamilia Bill Media wangependa kukufahamu. Unaitwa nani? Mambo kwanza.
Poa.
Unaitwa nani majina?
Naitwa Batuli.
Batuli, Batuli actress. Yeah, Batuli, Batuli kweli. Batuli, ulikuwa unanipa story hapa behind the camera, una tukio ambalo lilikupata. Mtanzania angependa kujua ni nini kilikutokea?
Niliolewaga na mume wangu miaka kama 6 nyuma huko.
Miaka 6 iliyopita. Okay.
Maisha yalikuwa tu mazuri, tuna furaha ndani ya ndoa.
Ndio.
Nilizaa naye watoto wawili.
Yeah.
Nilikuwa sijui mume wangu anafanya kazi gani. Kila nikimuuliza unafanya kazi gani, ananiambia anafanya biashara. Biashara gani aniambii, anasafiri.
Yaani mpaka mnazaa watoto wawili ulikuwa hujui mume wako anafanya kazi gani?
Sijui.
Anasema anafanya biashara, labda kumuuliza biashara gani, hakuwahi kuja na bidhaa, labda kama ni mahindi, anafanya biashara mahindi, anakuja nayo ndani.
Hapana, alikuwa anasafiri tu huko nje ya nchi.
Okay.
Lakini alikuwa na tabia fulani hivi humu ndani, kwa kuwa ni mume wangu na sikuweza kusema hii siri nikamwambia mtu. Alikuwa yani tukiwa kwenye sex ndani, kuna tabia fulani hivi anajaribu kunionyesha, anaomba mara nimnyonye.
Umnyonye. Umnyonye nini? Kunyonya si mapenzi jamani.
Nimnyonye nyuma huku, mara naomba, ndio, mara naomba nimtie kidole.
Oh, why? Mwanaume alikuwa anataka umnyonye? Oh. Haikukushtua?
Nilikuwa nastuka, lakini sasa ni mume wangu, ndafanyaje?
Kwa ukawa unafanya kile anachokuomba kufanya.
Na ehe,
Na ilikuwa ukifanya vile amekuomba, mwamko wake ulikuwaje?
yani anagugumia kama mtoto wa kike tena, yani anaililia, analia kabisa.
Maskini. Lakini anadinda.
Ni mchicha mwiba, yani wanasema kusema saizi.
Oh, okay, okay. Hapo sasa nimeanza kupata. Ehe. Katika hizo ni moment ambazo ulikuwa unakutana nazo kwenye mapenzi. Uliwezaje kuzivumilia na nipe experience uliyopata?
Hamna, ni vigumu, lakini ilifika mahali nimezoea, ni mume wangu, ambapo yani inafika mahali yani najiuliza majibu sipati, lakini humu ndani tu maisha mazuri, nachotaka napata.
Unapata. Mlikuwa mnaishi wapi?
Ehe, tulikuwa tunaishi Masaki.
Masaki. Masaki sure. Kwa hiyo naweza nikaamini ilikuwa maisha gani mnaishi. Of course naweza kawa maisha mazuri.
Ndio, tulikuwa na maisha tu mazuri sana,
Chochote unachotaka unapewa.
kila kitu, na anasaidia familia yangu,
Oh, ndio.
na sikuwahi kumwambia mtu yoyote.
Ndio.
Kuna siku alikuja na mgeni
Nyumbani.
nyumbani. Alivyokuja na mgeni, mi nikawa naandaa chakula, ambapo alikuwa yuko na mgeni chumbani, chumba cha wageni,
Kwanza chumbani.
chumba cha wageni, na ni, ni wa kiume.
Mgeni wa kike wa kiume? Osh.
Mi nikawa naandaa chakula, akaniambia kishakuwa tayari nimuite, lakini nimepika tayari, nimeshaandaa. Nikasema ngoja nikamwite. Sana ilivyokuwa nasikia miguno, mtu analalamika.
Chumbani.
Ehe,
Kwanza kabla hatujafika huko, sababu huko tunakwenda yajayo anasema yanafurahisha na kuhuzunisha. Huyo mtu mwanzo alikutambulisha ni nani?
aliniambia ni mfanyabiashara mwenzie.
Alikwambia anakuja na mfanyabiashara mwenzie.
Eh,
Okay? Ndio. Sasa mfanyabiashara mwenzie kwa nini chumbani? Haukushtuka?
aliniambia anaenda kupumzika afu ana maongezi.
Okay. Ndio.
Kwa Nilivyokuwa nakaribia kule nasikia miguno, tunalalamika.
Mm. Mm.
Nikasogea mpaka pale mlangoni, nikachungulia kwenye kitobo kile cha ufunguo, ndipo nikamkuta mume wangu
Mm. Cha funguo. Mm. Mm.
anafanya mapenzi ya jinsia moja na mwanaume mwenzie.
Shit, what a sad story. Pole.
Asante.
Ile umeona, yani ile unajua kuna vitu haviaminishi, yani ni ngumu kuvichukulia, lakini anyway ni vitu ambavyo vipo. Ulivyomuona ilikuchukua hisia kiasi gani?
Yani niliishiwa nguvu, nikaishiwa nguvu nikadondoka chini.
Mm. Maskini, pole.
Umeona?
Na wao hawakushtuka, waliendelea.
Walishtuka kwa sababu nilikuwa nimepiga na kelele fulani hivi.
Na okay, kama ume mm.
Nimestuka yani. Umeona?
Mm.
Ndipo walipotoka mume wangu, yani sio nikwambiaje, lakini ni vigumu hata kusema.
Mm. Najua ni ngumu na inaumiza. Of course siwezi nikasema anaweza akavaa uhusika wako, hapana, ila najua ni kitu ambacho kinaumiza ukiangalia mna watoto na kipindi chote hicho watoto walikuwepo au walikuwa wapi?
Watoto walikuwa shule.
Walikuwa wasoma boarding. Okay. Mhm. Baada ya kuanguka
Wakatoka pale.
mm.
Yani akawa ananipepea, lakini nilivyokuja kupata nguvu
Mm.
nilifungasha kilicho changu na kuondoka.
Mm.
Sikuweza kuvumilia ile hali, ndio nilipokuja kukumbuka huku nyuma, ndio maana nilikuwa na tabia fulani, anaomba nimnyonye mate yako, nimtie kidole, yani.
Mm. Labda naomba kidole. Mm. Pole sana.
Asante.
Umesema mume wako alikuwa ni mtu wa safari sana.
Kusafiri sana.
Ko mpaka hapo unatengeneza picha gani ama image gani unaipata kichwani kwako? Inawezekana alikuwa anasafiri naye labda alikuwa na bwana huko alikokuwa anaenda labda maybe.
Yani ni kitu kama hiko, yani kitu kama hiko, kwa sababu sijui kumuona kusema labda au kusema labda siku zote yupo, labda kusema anaenda kazini asubuhi, hamna nini, mtoto wa safari safari, afu bize sana na simu.
Mm. Mm. Muda wote ni simu. Simu yake haukuwahi kuishika mkononi labda ukakutana na message ama picha ambazo zikakupa kushtuka?
Simu yake hapana, naogopa kushika simu ya mwanaume.
Unaogopa. Nasikia. Labda huenda ungeishika umepata kisa tangu mapema ingekusaidia pia kujiondoa.
Hamna tu kwa ile hali nilioiona pale, yani ni inadhihirisha kabisa kwa mume wangu ni ana, yani
Mm. Mm. Mume wako naye ana mume mwingine, ana mume wake.
ana mume wake, afu mwenyewe ni mchicha mwiba.
Okay. Lakini kwenye kitandani alikuwa vizuri tu, akishafanya mambo yake.
Kwa tu vizuri, lakini ndio hivyo, lazima uanze kwanza na yeye.
Umboost.
Ndo na yeye hivyo.
No, pole sana. Na huyo rafiki yake sasa naye reaction yake. Kwanza huyo mfanyabiashara mwenzie ni mtu ambaye ulikuwa ushai kumuona au alikuwa na ukaribu naye au ni aje?
Yani sijawahi kumuona.